Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo katika mada kwa kina, tutaelekea nchini Kenya kuangazia hali ilivyo tangu kufunguliwa kwa shule baada ya kufungwa kwa muda mrefu kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Na leo ni Ijumaa, kama kawaida tutajifunza Kiswahili kupitia neno la wiki, na leo kwenye neno la wiki tutafafanuliwa kuhusu maana ya sentensi. Basi ungana nami hadi tamati. Karibu. Naam, ni Jumaa ya tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo ambapo tunakuletea mada kwa kina. Leo tunaangalia hali ilivyo katika moja ya shule nchini Kenya tangu wanafunzi kurejea shule baada ya kufungwa kwa muda mrefu kama hatua ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Maelfu ya raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wakiendelea kumiminika nchi jirani za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Chad, Jamhuri ya Kongo na Cameroon kufuatia ghasia mpya zilizoibuka nchini mwao. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limepongeza nchi hizo jirani kwa kufungua mipaka yao na kupokea wakimbizi hao. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Boris Cheshirkov amewaambia waandishi wa habari leo kwamba
UNHCR commends neighboring governments for continuing to grant Central African refugees access to territorial asylum despite border restrictions brought on by the COVID-19 pandemic.
UNHCR inapongeza serikali za nchi jirani kwa kuendelea kuwapatia wakimbizi wa CAR fursa ya ukimbizi kwenye nchi zao na hifadhi licha ya vikwazo vya mpakani vitokanavyo na janga la ugonjwa wa korona au COVID-19.
UNHCR na wadau wake CAR wamepokea ripoti kuwa vikundi vilivyojihami vinatekeleza vitendo vya ukatili ikiwemo ukatili wa kingono na uporaji, na hivyo inatoa wito kwa pande kinzani kuwa na mazungumzo ya dhati kusongesha amani. UNHCR ametoa wito kwa ghasia zikomeshwe CAR kwa kuwa takribani watu 60,000 wamelazimika kukimbilia nchi jirani tangu mwezi Desemba mwaka jana, idadi hiyo ikiwa imeongezeka maradufu katika kipindi cha wiki moja. Mnyumbuliko mpya wa virusi vinavyosababisha korona COVID-19 barani Afrika umeanza kuenea wakati huu ambapo idadi ya wagonjwa wa virusi vya korona imefikia milioni 3 na ile wagonjwa wapya kila siku ikizidi ile iliyokuwepo wakati wa awamu ya kwanza ya gonjwa hilo. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO linasema kuwa kwa hali ya sasa mifumo bora ya afya inahitajika zaidi kuliko wakati wowote ule ili kudhibiti uwezekano wowote wa kuenea kwa maambukizi ya virusi hivyo ambayo yanaweza kunyong'onyeza zaidi mifumo ya afya ambayo tayari imezidiwa uwezo. Na Umoja wa Mataifa unaendelea kutiwa wasiwasi mkubwa juu ya ripoti za raia kuendelea kuuawa na kujeruhiwa katika mapigano yanayoendelea kwenye maeneo ya vijijini jimboni Tigray nchini Ethiopia, sambamba na ukosefu wa huduma za msingi. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA imesema hii leo kuwa hofu kubwa zaidi ni mustakabali wa mamia maelfu ya raia ambao tangu kuanza kwa mapigano miezi miwili na nusu iliyopita bado hawajaweza kupata msaada wowote. Raia hao wanakabiliwa na uhaba wa chakula, huduma za afya na ripoti zinaonyesha kuwepo kwa ongezeko la utapiamlo na magonjwa ya kuambukizwa kutokana na uhaba wa maji. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Assumpta Massoi kwa muhtasari huo wa habari, na punde tutaelekea nchini Uganda kujifunza lugha ya Kiswahili. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina, ambapo kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunaangazia hali katika moja ya shule nchini Kenya baada ya kufunguliwa kufuatia kipindi cha kufungwa kwa muda mrefu, ikiwa ni sehemu ya hatua ambazo serikali ilichukua Kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Grace Kaneiya amefunga safari moja kwa moja hadi shule ya Joram GM Academy iliyoko Matasia, kaunti ya Kajiado nchini Kenya, ambapo amevinjari na kutuandalia ripoti ifuatayo. Kwanza amezungumza na Dr. Stephen Githumbi ambaye ni mkurugenzi wa shule hiyo.
Na mtazamaji, niko hapa kwenye shule ya Joram GM Academy. Nataka kuona jinsi ambavyo wamejiandaa ikiwa ni takriban wiki 2 tangu kurejea rasmi kwa shule hapa nchini Kenya. Basi twende wote. Habari yako? Sawa. Nataka kuona mkurugenzi hapa. Karibu, asante.
Nimekutana na Bwana Githumbi na nimemuuliza jinsi uwepo wa COVID-19 umeathiri masomo kwa kiasi gani.
Kama mkurugenzi nina shauku kubwa sana juu ya mwaka huu, mwaka uliopita hasa, vile tulivyokuwa na hii janga ya corona na tarehe 17 mwezi wa tatu hatuja sahau mwezi wa tatu 2020, wakati rais wetu mtukufu rais alitangaza ya kuwa mashule yote yatafungwa, na yalipofungwa basi karibu sasa miezi 10 watoto wetu wakaenda manyumbani kwao. Na tunashukuru sana kwa sababu watoto wetu hakuna hata mmoja aliye shikwa na huu ugonjwa. Lakini kwa jumla corona imeathiri sana elimu. Miaka hiyo, miezi hiyo 10, watoto wengi wamesahau yale waliosoma na wengine wakaingia katika shida nyingi, hasa wasichana wadogo, wengine wamepata kuwa wajawazito. Katika high school tuna watoto kama 6 ambao hawajarudi, wasichana, na hata ingawa hatujahakikisha kwamba ni kitu gani kimewafanya wasirudi, tunahisi pengine walipatwa na hiyo shida ambayo imekuwa ni shida kubwa kwa nchi yetu. Jambo lingine ni ya kwamba hatukuwa na mapato yoyote. Walimu tunao walimu 32, na walimu wote hao walikuwa wakitutegemea kupata mishahara yao, lakini kwa bahati nzuri tulikuwa na mwaka mzuri sana wa 2019, tukaweza kuwalipa nusu, half salaries, 50% kwa miezi hiyo yote. Kwa hivyo hawakuwa na shida kubwa sana. Kuna mashule mengine ambao hawakupata chochote na wengine hata mashule yalifungwa.
Shule zimefunguliwa baada ya kufungwa kwa muda mrefu. Ni nini mmefanya kuhakikisha usalama wa wanafunzi na walimu?
Kwa jumla tumeweka mikakati tangu Oktoba 12 shule zilifunguliwa kwa standard 4, 8 na 12, na tumeweka mikakati ya kuzuia huo ugonjwa. Tunajua jambo la kujizuia mtu asiambukizwe ni jambo la muhimu sana. Watoto wetu wakiingia pale tunawapima temperature, wanajisafisha mikono. Tumeweka stations katika shule yetu yote. Tumeweka haya sanitizer katika kila darasa ili kuzuia watoto wetu wasipatwe na huo ugonjwa. Na Tumeweka katika parades sensitization, tunawafundisha kila siku wana temperatures zao zinapimwa mara tatu kwa siku, na walimu pia wanapimwa temperatures. Tumenunua zile temperature thermometers, thermometer guns, tuko na 8. Wakiingia kwa bus wanapimwa, wakifika walimu wao tumewaonyesha vile watawapima. Kwa hivyo tumechukua jambo hilo seriously, kwa umuhimu sana, ili watoto wetu wasishikwe na hiyo ugonjwa. Tunashirikiana na wazazi wao pia. Tunajua tumewauliza wazazi kuwanunulia
Barakoa.
barakoa ili wavae na wavae vizuri, wajifunike mapua na midomo wakati wote, na tunahakikisha ya kwamba hiyo inafanyika hapa shuleni. Tunajua tukishirikiana walimu, watoto na sisi administration pamoja na wazazi tutafaulu kuzuia huo ugonjwa.
Baada ya kukutana na Bwana Githumbi, tumeenda moja kwa moja hadi darasani ambapo nimekuta mwalimu na shughuli zake za kufundisha. Nimemuuliza jinsi wanafundisha katika mazingira mapya na ni nini tofauti.
Mi naitwa Mr. Kinyanjui, ndiye mwalimu mkuu padi wa shule ya msingi. Wakati corona ilitokea, ilibidi kwanza watoto warudi nyumbani, lakini baadaye tukapatiwa guideline ile mipango, serikali ikakuja na mipango wakatutumia wakatupatia nafasi tukajipanga. Kitu ya kwanza walisema ni lazima tuone kuna maji ya kutosha ya watoto. Hiyo kitu ingine wakasema ni lazima tuone kuna sabuni ya kutosha, kuna sanitizer, na tuone kila sehemu watoto wakienda wanafuatwa na walimu. Na tunaendelea kuona upande wa kuoga mikono, wanaoga mikono, sanitizer tunawapatia na tunawakumbusha kila wakati ni lazima waoge mikono, kwa sababu watu wakioga mikono na wafalie barakoa ni lazima. Hii inapunguza ugonjwa na kiasi kikubwa kama 99%. Kwa hivyo naona kila wakati, kila asubuhi watoto wako na barakoa na tunawafuata. Hata wale hawana, shule imenunua ili mtoto akikuja hana tunampatia. Hiyo kitu kingine, wakiingia kwa gate huko kwa wale wanalala nje, wanakaa nje, ni lazima tunawapima. Na wale wako hapa tunawapima asubuhi, tunawapima karibu saa 6 hivi, na tunawapima masaa ya jioni, na tuna record kila kitu, kwa sababu kulingana na ministry ni lazima tufanye hivyo. Na shule imetupatia zile tunaitaga guns, na tuko na za kutosha.
Sasa labda upande wa elimu, sasa hivi naangalia kila mwanafunzi amevalia barakoa. Sasa labda mazingira yamebadilika vipi tangu uwepo wa corona? Labda idadi ya wanafunzi kwenye darasa imebadilika au ni ile ile iliyokuwa?
Kama generally imebadilika kwa sababu kuna wakati tulikuwa na darasa moja, lakini kwa sababu ya ile kitu tunaita social distance ilitubidi tuwe na madarasa mawili mawili kwa kila darasa. Na hiyo kitu kingine tunafuatilia kuona social distance wanaweka kila wakati, hata wakiwa kwa uwanja.
Naam, sasa labda tupate mwanafunzi mmoja au wawili atueleze
Jinsi ilivyokuwa wakati wa kuhudhuria shule na sasa hivi baada ya kurejea shule, hali imekuwaje?
Kwa majina naitwa Nzazi Mrehe, na hali imebadilika kwa sababu inatubidi tuoshe mikono kila wakati, ingawa ni vigumu kufuata hizo sheria, inatubidi tufuate ili tuweze kujikinga kutokana na korona. Na hata pia barakoa hizi zimetutosha, lakini inabidi tuzivae ili tuweze
Kujikinga.
kujikinga kutokana na hii korona. Na kwa ni hayo tu.
Naam. Sasa labda katika upande wa masomo, labda wakati mlikuwa nyumbani mliweza kusoma au mlisubiri mpaka shule zifunguliwe?
Wengi wetu tulisoma kwa sababu tulijua sisi ni watahiniwa wa mwaka huu, na ambao hawakusoma pia wengine walijaribu kutafuta mbinu ambazo ziliwasaidia kusoma.
Naam, asante. Kuna mwingine ana lolote la kusema?
Maina.
Kwa majina anaitwa Sylvester Maina. Mimi ni mtahiniwa wa mwaka huu
Darasa la 8?
na darasa la 8. Kuongea ukweli, ili corona imetuletea shida nyingi ya kuvaa barakoa, mara social distance. Sasa hatukuwa tumezoea. Sasa kuzingatia hayo inakuwa vigumu, lakini tunajaribu kufuata kwenye walimu watuambia. Tunajaribu kuzingatia afya ya mwili yetu. Tunajaribu yani kukubali kupimwa na hiyo kupima joto, usikuwa uligonjeka na ujui.
Naam. Labda wakati mlikuwa nyumbani, mlikuwa mnasoma kwa njia yoyote?
Kabla tujatoka huku tulibeba vitabu, tukaenda tukanunua vitabu vingine vya kusoma. Bado ukilemewa unaweza kuendea mwanafunzi mwingine ama mwalimu mpigie simu.
Naam. Asanteni sana.
Shukrani sana Grace Kaneiya na wote waliowezesha ripoti hiyo. Na sasa ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo akiwa Uganda anatufafanulia kuhusu sentensi.
Sentensi yenyewe ni nini? Sentensi ni utungo au kundi la maneno ambalo hueleza dhana ama maana iliyokamilika, ambalo lina kiima na kiarifu. Kwa hivyo unaposema kwamba tafadhali nisaidie kutafuta, sentensi kama hiyo huwa haijakamilika. Ni nini ambacho umepoteza? Utafuta gari, utafuta nguo, utafuta nini, hela ama utafuta nini? Kwa hivyo sentensi kama hiyo huwa haijakamilika. Tuko na aina mbili kuu za sentensi. Mumo ndani ya hizo sentensi tuko na aina ndogo ndogo. Unajua sentensi lazima ikamilike kimaana, kimuundo na kisarufi. Kwa hivyo unaposema kwamba kimaana, sentensi ambazo zinatoa dhamira, alafu za kimuundo ndo zile ambazo zinatumia sheria za uandishi wa sentensi ambao kuna kiima na kiarifu. Kwa mfano katika sentensi kimaana, ama tukiangalia mkondo wa dhamira, tuko na sentensi za taarifa. Hutoa kauli na mwisho wake huwa na nukta. Nasema darasa lenu ni dogo. Hiyo tayari ni kauli ambayo umetoa na sentensi ina maana. Tuko pia na sentensi ulizi. Hili mara nyingi ni kauli ambayo inatolewa swali, huwa mara nyingi inaishia na kiulizi, umerauka wapi? Alafu tuko pia na sentensi agizi, huishia kwa alama ya hisi au nukta. Andika vyema. Hiyo ni agizi, yaani unaagiza mtu kitu ambacho nataka afanye. Alafu tuko na sentensi hisishi, huonyesha hisia nzito kama vile huzuni, uchukivu, mshangao, mwemeo. Huishia kwa alama ya hisi. Furaha iliyoje, ajabu.
Mtaa mzima kukosa duka, yani hivyo unastaajabu hasa, unashangaa. Mama amemkana mwanawe, yani inahuzunisha. Alafu tuko na sentensi ya masharti. Huonyesha kwamba sharti fulani lazima yatimizwe ili jambo kufanikiwa. Huonyesha kutegemeana kwa matukio, kutokuwa na hakika au uwezekano. Tunaweza kusema kwamba kama Waingereza wangehimiza Kiswahili mapema, kingekuwa kimeimarika zaidi. Inamaanisha nini? Kwamba ili Kiswahili kiimarike, kingekuwa kilihimizwa mapema. Unaona? Sasa kwa hivyo tendo lingine linatendeka baada ya tukio lingine. Alafu tuko na sentensi za ombi ama rai. Kwa mfano, tafadhali nifulie nguo. Alafu tuko na sentensi ambazo zinazingatia muundo ama sheria katika kuandika, na hiyo tuko na aina kuu tatu za sentensi: sentensi sahili, sentensi ambatano, sentensi changamano.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa ufafanuzi huo. Basi kwa kufahamu sentensi sahili, ambatano na changamano ni zipi, usikose kusikiliza Neno la Wiki Ijumaa ijayo. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.